Ilikuwa inaitwa Yefu. Iko kule nani? Iko hapo Marale au tuseme labda tumeita Fountain Gate ambayo iko wapi? Iko mkoa wa Manyara ambayo tumewapa Wambulu wakasherehekea na wao.
Ndio. Kwa hiyo Singida imepambana, imepanda yenyewe.
Singida imepambana, imewezeshwa. Yaani kuna Zungumza.
Nisikilize basi swali langu. Kwa hiyo Singida imecheza ligi daraja la kwanza, ligi ikapanda yenyewe.
Ndio maana yake simana iko ligi kuu babu.
Asante bwana.
Wewe unataka vipi bwana?
Wewe mtu
Njoo mpe elimu Kisugu.
Anipe elimu, aje tu anipe elimu.
Yaani kwamba hii timu ilinunuliwa.
Ndio tunamzungumza baba.
Na aliyonunua ni nani?
Asa salama, habari za kazi?
Salama. Pole kwa matokeo, lakini pia nikupe hongera kwa kuonekana kwako kwenye uwanja wa Singida leo hii.
Naam. Asante, nashukuru sana, tumeshapoa na Singida. Tunashukuru mechi imesha salama, wachezaji wamemalizika mechi salama, hawakuwa na mchezaji mwenye injury. Tunashukuru, ni mpira fair. Kwa hiyo mechi kisha dakika 90 tunaendelea kusalimiana. Kwa hiyo mechi imeisha. Wana Singida tusikate tamaa, timu tunaye. Timu tunaye, tumefungwa na Simba kutokana na ukubwa wa klabu, lakini timu sisi tuna. Hawa wadogo wadogo wanaokuja size yetu hawa, watatusamee kwa kweli.
Pointi mnachukua.
Pote tunachukua kaka, ndio mechi tumepoteza kwa mara ya kwanza uwanja wa Liti ndio leo hapa.
Sawa.
Naam.
Imekuwa ni kama ugonjwa kwenu kushindwa na zile timu kubwa. Azam waliofunga, Yanga na leo Simba. Kwa upande wenu unadhani tatizo hasa ni nini dhidi ya hizi timu kubwa?
Tatizo kwetu labda niseme labda benchi la ufundi, kwa sababu hayo mengine hatuwezi kuyaingilia sana. Labda benchi la ufundi huwa alipangi kikosi vizuri, huwa wanaingia labda kutokuziheshimu hizi timu kubwa, tukajiona na sisi ni wakubwa, kumbe sisi bado hatujafikia huko. Kwa hiyo mimi labda tuwe tunawaheshimu, tukiwaheshimu matokeo tunapata.
Sawa, ni kitu gani ambacho unatamani timu irekebishe sasa kuelekea katika mzunguko wa pili?
Mimi nikiangalia sasa hivi kwanza sina hofu kwa sababu tayari kuna maongezeko tayari yameshaingia. Na sasa hivi ninavyozungumza wachezaji wako wengine ambao walikuwa wamekaa kwenye mabenchi huko walikuwa wanatizama mechi. Kwa hiyo sina mashaka, ilikuwa kwenye upande wa mabeki, upande wa kiungo na upande wa ushambuliaji, kwa sababu Alves Rupia yuko peke yake. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kupata msaidizi. Kwa hiyo mimi nafikiri ameshapata. Kwa hiyo Watanzania wana Singida, nafikiri wiki ijayo labda mechi zitakaendelea basi tutapata burudani zaidi.
Sawa, pointi 33 katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi.
Naam.
Unaiona wapi Singida mwisho wa msimu?
Mwisho wa msimu naweza nikasema tunaweza tukaishilia pale nafasi ya 4 au nafasi ya 3. Hivyo ni vitu ambavyo ni malengo makuu ya Singida Black Stars kwenda kimataifa, kwa sababu tayari CAF wameshatoa shirikisho timu kwenda 4 za Tanzania. Kwa hiyo na sisi miongoni tuwepo katika miongoni mwale kati ya Singida, Azam, Simba, Yanga. Lazima na sisi tuwemo.
Lazima na nyinyi muone.
Lazima tuwepo.
Unawaambia nini sasa wana Big Stars Kilema Kundi ambao walijitokeza leo hii kuitazama timu yao lakini wakazidiwa na mashabiki wa Simba?
Wana Kilema Nkundi niseme hata hao walioko hapa hivi sio wote tuseme wametoka Dar es Salaam, ni hawa hawa wa Singida, lakini sasa hebu wapunguze mahaba kwenye timu zingine zile zilioko za Kariakoo. Wa Kariakoo wapo, basi kama timu inakuja Kariakoo waje kusupport hii timu ya Singida hapa, kwa sababu hivi huyu Simba leo wakina Mpanzu sijui wakina Teba tusingewaona kama tuko na Singida Black Stars. Kwa hiyo basi wanapokuja waweke uzalendo. Mimi nimeweka uzalendo, ndio maana nimekuwa hapa na roho ngumu, tufungwe tufanyaje, lakini tunapambana kwa sababu timu ni ya nyumbani.
Unasema ulikuwa unachinjia kwa chini, wewe ni Myanga.
Hiyo unazungumza ulikuwa unachinja. Mimi kwa lillahi nilikuwa niko nyumbani, kwa sababu haiwezekani ukiangalia jukwaa zima watu wanashangilia Simba, haya hawa tushangilie na nani? Kwa hiyo tukasema hivi, kama Wangwiba tule Ngwiba sisi tulioko Singidani. Kama ni Ngwiba basi sisi tuile wenyewe wenye Singida, alafu majirani nao wagawie.
Kwa hiyo ulikuwa unashangilia Singida Black Stars.
Mimi nilikuwa Singida Black Stars. Unavoona hivi toka asubuhi siku zote mpaka na mimi kwanza ni semaji la mashabiki wa Singida Black Stars. Semaji la mashabiki wa Singida Black Stars.
Sawa, performance ya timu umeionaje na
Kwa performance ya klabu wamecheza huko vizuri, walikuwa wamecheza mpira ambao ulikuwa unaonekana kabisa kwamba ni watu wanatafuta kitu, na wenzetu ne pia wameonyesha mpira. Kingine ambaye mimi nachoweza kulia, referee, refa hakuwa fair. Refa ametuminya, hakuwa fair. Kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika, lazima ni anaelekeza hivi, refa anaelekeza hivi, mpaka tukaujiliza hawa ni waamuzi wa ligi kuu au ni waamuzi wa ligi daraja la tatu wameletwa kuja kuchezesha ligi kama kubwa kama hizi. Kwa ne Shomari Lawi alishafungiwa, mimi na historia yake alishafungiwa. Huyu kwa ligi kuu hawezi. Bwana TFF, mimi nazungumza na nyie TFF. Muangalie watu wa kuchezesha big match. Hii big match inachezeshwa itakiwa na watu wenye akili timamu kujua hizi ni timu, watu wachezaji leo ni wachezaji wenye professional. Hawa wachezaji sio wa kuongea Kiswahili Kiswahili wote. Ukiangalia upande wa Simba kuna wachezaji sio wa kuongea Kiswahili. Ukija Singida sio wachezaji wa kuongea. Ukiangalia kwenye kikosi cha Singida lugha naye inasaidia kaka. Kwa hiyo kuna wengine kwamba tutakutana mtaani. Sasa inakuwa hii wela wela too much.
Nasema mwamuzi kama
Kwa misingi gani? Hata Simba leo angekufa hapa au tunge draw hii mechi. Hii mechi kwa sio kitoto. Mechi imechezwa kiubora na mechi imeonekana. Tumeangalia mechi wote hapa, watazamaji mmeangalia na nyinyi waandishi wa habari mmeangalia. Mechi tumetazama wote, mechi imechezwa, lakini sasa ndio tuseme hivi, aliyoshinda kashinda, mpe kombe lake heshima yake. Hatuna ujanja.
Aliyokula kala
Aliyokula kala, mchuzi aliachiwa jirani, basi tubaki na mchuzi, mwenye kula nyama ale aende.
wanasema nyie ni paka tu
Sisi hatukutumwa na mtu, ndio maana sisi tunashiriki ligi kuu na sisi tuko uwanja wa Liti Stadium. Hatukwenda kwenye uwanja wa mtu ambaye kusema tumeenda uwanja wa mtu. Sisi uwanja ni wa kwetu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi ni wana Singida, hatujatumwa na mtu yoyote, ndio maana tunashiriki na tuko nafasi ya nne. Sasa aliyotutuma yuko nafasi ya ngapi?
sijajua sasa
Ndio maana usiseme tumetumwa. Sisi tumejituma wenyewe, tumeadhibiwa kutokana na klabu kubwa. Basi tujipange mechi ijayo.
mmeridhika sasa,
Tumeridhika. Sasa utakataa? Matokeo tayari nimeshasoma kwenye ubao.
hamna doubt.
Hatuna doubt, tumeshafungwa, tumekubali. Kwa mechi zijazo tukajipange, tukacheze mechi ligi zine, bado ligi inaendelea, ligi bado mbichi. Kwa hiyo ya Mwenyezi Mungu anaweza katokea huko halahala tu machi tukaishika hata nafasi ya tatu, ya pili ipo, inawezekana. Hata ligi kuu nani tukachukua kombe. Kwa sababu ligi bado inaendelea. Mang'ati anaweza kaondoka hapa akafufukia kwa hao wakubwa.
Mang'ati
Mang'ati gani? Kama hao Tabora nani unawaangalia hao? Sasa wewe unafikiria sisi tunaonekana ni Mang'ati kutoka mikoani?
Tabora
Tabora yenyewe ni Mang'ati, tuko tunafikiri Singida wakija hapo watatoka.
au kwa sababu ulipata sare kwa wao?
Nimepata sare kwa ndio maana nikasemaje, mimi nishasema hizi timu ndogo mimi siwezi kukubali kunifunge. Na ndio maana hamna timu ndogo leo nifunga mimi. Kwa hiyo ile tumefungwa na wakubwa, tukubali ni watu wakubwa, alafu watu wanajua kucheza na mechi hizi. Sisi bado wageni, bado wachanga kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tusikate tamaa, wana Singida tumefungwa na timu kubwa. Lakini mimi ningefungwa na timu kama ya Tabora sijui ningeumia sana. Kwa sababu naangalia mbona sio level yetu ya kutufunga. Hawa wameamua, ni wachezaji wakubwa walioamua. Kwa hiyo sisi tumekubali.
Wanasema Mpanzu ulikuwa akigusa mpira tu unashangiliaje wewe?
Labda kama uko unamulika kwenye TV naweza kushangilia kwa sababu mimi nilikuwa naumia, alafu mimi ni mwana Singida.
Wanasema ulikuwa unaenjoy anachokifanya.
Mimi sijaenjoy. Mimi nimeenjoy kuangalia mpira kwa wachezaji wote walikuwa na ngoma zilikuwa zinaguswa, mpira umeguswa, tumeuangalia, tumeenjoy, tumefungwa, tumekubali. Kwa hiyo hatuna ujanja. Kwa hiyo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wamemaliza mechi salama, hakuna leo pigana mashabiki kama hivi. Tuko na jamangu hapa mzee Saluti, tunasalimiana fresh. Mpira ndio unaambiwa fair play. Kwa hiyo mimi kesho na kesho kutwa Dar es Salaam tutakutana, hao ndio ndugu zangu. Na wenyewe sasa wanakuja hapa najua jamaa wa Singida. Sisi zaidi ya Singida baba ni kupeleka, tunaoga tunapeleka asali, unampelekea mafuta, kitunguu na kuku wa kienyeji. Maana kule Dar es Salaam nyenye kula kuku wale wa kibudu kibudu wale. Unaweza kumlishwa kuku wewe Bungala baba ukamla hata hana ladha. Lakini kuku wa kienyeji baba ana ladha. Wewe unaona uone wachezaji wa Singida walipokomaa? Ni wanakula kuku wa kienyeji babangu. Wanakula ubungo na wanaletewa.
Bwana, shukrani sana.
Hai bwana, pamoja sana.